Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama ana ndoto ya kuanzisha shule, mimi nilikuwa bado mdogo kidogo, lakini mimi ndio nilikuwa rafiki yake mkubwa nyumbani kwa sababu tulikuwa tunaishi wote. Alisafiri kwenda Nairobi. Kule njiani, wakati ule hakuna shule za international schools. Wakati anaelekea Nairobi, amefika Namanga akaona watoto. Kuna katoto kamoja kalikuwa ni kadogo sana. Akawa na huruma. Akarudi nyumbani. Wakati huo anafanya biashara zake nyingine. Lakini hapo hapo bado kanisa lilikuwepo linaendelea nyumbani. Akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, akaniambia mwanangu, nikamwambia yeye mama. Akasema, kwa nini watoto wanateseka kuwa wanakwenda ng'ambo? Kwa nini mimi nisianzishe shule hapa nikarahisisha maisha ya Mtanzania ambaye anapenda mtoto wake asome kwa level ya Kiingereza, English medium, lakini anashindwa kutokana na umbali mwingine wa kwenda kule, ana fedha ya kumkizi kwenda kule. Nikianzisha hapa, basi wale wanaokwenda kule watasoma hapa, na hawa waliokuwepo hapa ambao hawana uwezo wataweza kusoma hapa hapa. Kwa hiyo tulikuwa na kiwanja Tabata, ndipo tulipoanzia pale, tukaanza rasmi na madarasa yetu machache na walimu wetu wachache, wengine wakongwe mpaka sasa hizi wapo. Nashukuru Mungu kwamba ndoto zake baada ya kuanzisha pale darasa moja baada ya lingine na lingine na lingine, na tukahama tukahamia Mbezi, tukahamia branch nyingine Tabata na Mbagala, na tukatoka Mbagala tukaanza kwenda mikoani Mbeya, Morogoro, Dodoma na Mwanza. Kwa hiyo kote huko tuna branch zetu ambazo zipo na tunamshukuru Mungu kwamba zinaendelea vizuri na zote zimefaulu, lakini kwa niaba yao wamekuja kuwakilishwa na wenzao wa Dar es Salaam. Karibuni sana kanisani walimu. Karibuni sana watoto wetu wa St. Marys kanisani. Mbarikiwe sana na Bwana. Jamani, mbegu aliyopanda askofu, na tunaona aliipanda kwa askofu na akaipanda kwetu sisi, na nina imani atapanda kwa kila mmoja wetu hapa. Mama alikuwa anasema kwamba pokea magari, pokea utajiri, pokea madola. Mbona mpokei? Mtakosa. Oho. Haya, pokea magari, pokea utajiri, pokea madola, pokea safari kwa jina la Yesu. Haleluya. Na nyinyi watoto pokeeni kufaulu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zanguni, mbegu unayoipanda kwa mtoto wako ndiyo atakuwa nayo milele daima. Kwa hiyo tupande mbegu ya kiungu kwa watoto wetu. Na mimi nina imani kabisa akianza na Sunday school atalijua neno, atamshika Mungu, atakuwa na hofu ya Mungu. Mtu yoyote mwenye hofu ya Mungu aogope kitu chochote. Tulifundishwa Sunday school wakati tuko kipindi hicho, na ndio maana mnaviona vipambio mimi old school havinipigipigi chenga sometimes. Tulifundishwa kwamba ukiona shetani anakuja unampiga kwa jina la Yesu. Pepo likija unalipiga kwa jina la Yesu. Basi na sisi mpaka sasa hizi tuwafundishe watoto wetu, tuwajenge kiroho, lakini vile vile tusiache elimu.
Elimu ni msingi wa maisha, elimu ni msingi wa maendeleo, elimu ni msingi wa mambo ya kiuchumi na kijamii kwa ujumla. Huwezi kufanya biashara kama una elimu. Huwezi kuwa daktari kama una elimu. Huwezi kuwa mheshimiwa kama huna elimu. Mheshimiwa Mgeta anajua baba. Huwezi kuwa askofu kama hauna elimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wetu tunawajenga kimisingi bora ya elimu wa St Mary's zote, tunawajenga kimisingi bora ya kumjua Mungu. Na kama mnavyowaona, nimefurahi sana kuwaona walimu wakiserebuka hapa. Nimefurahi sana kuwaona watoto wetu wakimchezea Bwana. Kwa kweli utukufu wa Bwana utakuwa kwenye St Mary's na pamoja na kanisa letu kwa ujumla. Niwaombe walimu, msiishie leo tu kwenye shukrani, mrudi. Ikiwezekana mara moja moja na watoto wetu tunawarudisha, tunajumuika nao kwa pamoja kama hivi leo.